Miaka 5 baada ya mlipuko wa COVID-19, Uchina ina kichwa kipya cha kiafya, kuzuka kwa hafla kwa HMPV nchini humo. Kulingana na wataalam, maambukizi ya virusi yanakuwa kwa kasi mkubwa na hivyo kujaza vituo vya afya na chumba cha maiti. Haya yote yameweza kuonekana mtandaoni kupitia machapisho ya mitandao ya kijamii na video ambazo zimeibuka kwenye mtandao wa kimataifa, huku kukiwa na wasiwasi magonjwa mengine ya kupumua kama mafua A, Mycoplasma pneumonia na COVID-19 yanasemekana imeenea wakati huo huo na hali hiyo hiyo na kufanya mkazo mkubwa kwenye huduma za afya. Kufikia wakati huu, serikali ya Uchina au shirika la kiafya duniani WHO hazijatoa onyo rasmi au kutangaza dharura yoyote katika kesi hizi. Ili kukabiliana na ongezeko hili, mamlaka ya afya ya China imetekeleza mfumo wa majaribio kufuatilia visa vya nimonia ambayo asili yake haijajulikana. Mpango huu ulizinduliwa na wakala wa kudhibiti magonjwa wa Uchina ili kuongeza utayarishaji wa mlipuko wa kupumua wakati wa miezi ya msimu wa baridi. Mabadiliko makubwa kutoka kwa jinsi taifa ilivyoitikia janga la COVID-19. Mlipuko huu inawasia idadi kubwa ya watu walio hatarini, wakiwemo watoto ambao kinga zao bado zinaendelea kukua na watu wazee ambao wana ugonjwa wa kupumua hapo awali. Dalili za HMPV huwa ni zile za ugonjwa wa mafua ambazo zina dalili za homa, kukohoa na msongamano wa kamasi kwenye pua wakati mtu anapokohoa. Katika baadhi ya matukio, maambukizi haya yanaweza kukua sawia na pneumonia. Human Metapneumovirus ni nini? Iligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Uholanzi mwaka 2001. Metapneumovirus ni virusi vya msimu vinavyoendana na wakati wa majira ya baridi na msimu wa spring.